Amjambo kanisa.
Greetings, church.
Ndiyo, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa Kristo
We have every reason to say thank you to Christ, for you are there,
kwa sababu uko pale, na hiyo ni furaha kubwa kwetu, kwa sababu Mungu amefanya makubwa juu yako na juu yangu, ndio maana tumekutanika mahali hapa.
and that is such a joy to us. For the Lord has done wonders for me and you. That's why we have gathered here.
Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
We have every reason to thank God.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa.
Praise the name of the Lord.
Shangilia kwa huyu Yesu wetu.
Rejoice for Jesus.
Piga makofi na vigelegele kwa Kristo, maana ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, na ndiye anatufanya tuwe hai sote.
Clap for Jesus. For he is Lord of lords. He is King of kings. And he is the one who gives us life.
Kwa hiyo jina lake lihimidiwe sana.
May his name be praised.
Asante.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda na somo letu.
We continue with our teaching.
Najua ni wiki ya tatu sasa hii tunaendelea na mafundisho.
I believe this is the third week continuing this teaching.
Tuna somo ambalo linasema kumwogopa Mungu.
We've been learning about something that says to fear God.
Na tulisema kumwogopa Mungu ni kuchukia uovu.
And we said to fear God is to hate evil.
Tukasema kumwogopa Mungu
We said to fear God
ni kumheshimu Mungu.
is to honor God.
Jana tukasema kumwogopa Mungu
Yesterday we said to fear God
ni kumwamini Mungu na kumupenda.
is to believe in him and to love him.
Na leo tutaendelea na hatua nyingine ya kumwogopa Mungu
And today we'll see another perspective of fearing God
ambayo inakwenda kusema
that says
kumwogopa Mungu ni kukimbia dhambi isiyosamehewa.
to fear God is to flee from sin.
Na hii somo tutalisoma katika Marko 3:28 hadi 29.
And we'll find this in Mark 3:28 to 29.
Marko 3:28 na 29.
Mark chapter 3, verse 28 to 29.
Andaa wa Kiswahili na wa Kiingereza na yeye andae. Tutahitaji wasomaji wawili, atakayesoma Kiswahili atatangulia na baadaye wa Kiingereza atasoma.
Tunasoma Marko
Ndiyo.
sura ya 3,
Marko 3:28 hadi 29.
tunaanza 28 hadi 29 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakao kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila itakuwa dhambi ya milele. Amen.
Amen. Wa Kiingereza hakuna aliyeandaa Kiingereza. Ay, soma karibu dada.
I'll be reading in the book of Mark, from chapter 3, verse 28 to 29.
Yeah. Yes.
Verily I say unto you, all sins shall be forgiven unto the Son of Man, and blasphemies with wherewith soever they shall blaspheme. But he that shall blaspheme against the Holy Ghost has never forgiveness, but is in danger of eternal damnation.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Ndiyo tunasema ya kwamba neno ambalo tutazungumza leo, kumwogopa Mungu ni kukimbia dhambi isiyosamehewa.
Our word for today is to fear God is to flee from unforgiven sin.
Kumbe kuna dhambi ambayo haitasamehewa katika maisha yetu.
So there is unforgiven sin in our life.
Na hii dhambi inaitwa kukufuru Roho Mtakatifu.
And this sin is called blaspheming against the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Tutakwenda kuona kukufuru ni nini.
We see, what does it mean to blaspheme?
Katika Agano la Kale wakati wa Musa,
In the Old Testament, the time of Moses,
walikuwa wanafanya mtu akisema neno mbaya au akitukana mtu au kitu,
when a person said something bad about someone or something,
walikuwa wanasema ule mtu anamlahani mtu mwingine.
they would say that person has cursed the other person.
Na ukisema neno mbaya kuhusu Mungu,
And when you say a bad thing concerning God,
wanasema unakufuru Mungu.
they would say that you have done blasphemy.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati Wayahudi Wakati wa Yesu, Wayahudi walimulaumu Yesu sana
The time of the Jews, the time of Jesus, the Jews talked a lot about Jesus,
kuwa yeye anakufuru
saying that he was committing blasphemy
kwa sababu hawakujua umasihi wa Yesu Kristo.
because they didn't know that he was the Messiah.
Hawakujua kama Yesu ni nani.
They didn't know who Jesus was.
Walimchukua tu ni mtoto wa Yusufu.
They took him as a son of Joseph.
Wakati anawaambia mimi ni mwana wa Adamu,
When he said, I am the Son of God,
mimi nina uwezo wa kusamea mtu dhambi,
I have the ability to forgive the sins of men.
Wayahudi wakati ule walimulaumu Yesu sana na wakasema wewe uko unakufuru.
At the time, they cursed him and said, you are committing blasphemy.
Wewe unaweza kusimama katika hekalu na kusema wewe ndio Masia wa Mungu.
How can you stand and say you are the Messiah?
Wewe mtoto wa Yusufu na Maria, hapa tunakujua.
Just the son of Joseph and Maria, we know you.
Wakamudai kuwa anakufuru Mungu sababu hawakujua aliyekuwa nao alikuwa ni nani.
And they said that he was blaspheming against God because they didn't know who he was.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Lakini kukufuru, ile neno kukufuru ni kudumu katika tabia mbaya,
But to blaspheme, the word blasphemy shows bad character,
unadumu katika maovu
is showing remaining in evil
na unakataa kusikiliza jinsi Roho wa Mungu anakuonya.
and rejecting the advice of the Holy Spirit.
Roho wa Mungu anasema na wewe,
The Holy Spirit speaks to you,
sababu yeye anaweza akakuzungumzia kwa njia mbalimbali.
for he can talk to you in various ways.
Roho wa Mungu anaweza kusema na wewe kupitia wimbo.
He can talk to you through songs.
Katika wimbo ule unapokea ujumbe,
And through a song, you can receive a message.
na ule ujumbe unagusa maisha yako.
And that message can touch your life.
Badala ya wewe kukamata hatua
Instead of taking the step
ya kusema hii wimbo naona inanigusa kabisa,
to say, this song has truly touched me,
inatakiwa nibadilike katika hii hali ambayo niko nayo,
I must change in this character I have.
wewe unaidharau ile sauti.
But instead, you despise the voice of God.
Roho Mtakatifu anaweza akazungumuze na wewe katika dhamiri yako.
The Holy Spirit can communicate to you through your conscience,
Hii njia unayoiendea ni mbaya,
saying this way you're going is a bad way.
hiki kitu kenye uko nafanya ni kibaya,
This thing you are doing is evil.
achana na hii tabia.
Stop doing that thing or stop having that character.
Wewe unapuuzia.
But you fail to listen.
Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na wewe kupitia neno lake.
The Holy Spirit can communicate to you through His Word.
Inawezekana wewe mwenyewe unasoma neno,
Maybe while you're reading the Word of God,
inawezekana unalipokea kupitia mtumishi wa Mungu kama ninavyosimama mbele yako.
or receive it through a servant of God as I'm standing before you.
Badala ya wewe kupokea lile neno na kulitumikia kazi katika maisha yako,
And after receiving the Word and following it in your life,
wewe unakwenda kutafakari mambo mengine tofauti.
but instead you go outside and do something else.
Utakwenda kulipokea neno
You'll receive the Word of God
na unasikia kabisa ndani ya moyo wako, hii neno linanihusu mimi.
and truly know that this word concerns me.
Badala ya kujutia lile neno
Instead of acting on that word
na uchukue hatua
and taking the step
kulingana na hii hali ya maisha ninayoishi, acha nionane hata na mchungaji ili nipate kutengeneza maisha yangu, sababu lile neno lilinihusu mimi.
in accordance to your life, let me see the pastor per se, so that I can fix my life. For this word was concerning me.
Unakuwa pale unasema ya kwamba
But instead you say,
huyu mtumishi wa Mungu inawezekana walimwambia kunihusu tu, yaani alienda kusimama pale madhabahuni sababu yangu.
this servant of God, maybe they told him about me. He went to stand on the altar because of me.
Ni pastere, ni nani alimwambia maisha yangu?
Who is the one who told them about my life?
Bwana Yesu atuhurumie kanisa.
May the Lord have mercy, church.
Hiyo uko unakwenda kufanya makufuru katika maisha yako.
This is blasphemy against the Holy Spirit.
Baada ya neno kukugusa, linalohitajika ni wewe kufanya maamuzi na kutengeneza maisha yako, lakini unakwenda kuanza kulaumu.
Instead of the word touching you, you're supposed to make the decision and to fix your life. But instead you start despising and say, how come they spoke about me on the altar?
Kwa nini alikuwa ananisema madhabahuni? Kwa nini alikwenda kukaa pale kunitangaza?
How come they were there to proclaim me on the altar?
Inawezekana ule rafiki yake fulani mwenye alijuaka mie na bwana yangu tuligombana, njo mwenye alimwambia yenye alipita katika nyumba yetu, na ndio maana alienda kusimama madhabahuni kuanza kunisema.
Maybe that friend of theirs, the one who knew me and my husband fought, are the one that told them what happened in my house. That's why they stood on the altar talking about me.
Hiyo ni dhambi ya kukufuru, na hii dhambi itakuangamiza milele, maana hautapona.
That is the sin of blasphemy. And this sin kills eternally, for there is no healing.
Hiyo ni dhambi isiyosamehewa.
This is the unforgiven sin.
Kwa hiyo inatakiwa wakati Mkristo analisikiliza neno la Mungu,
Therefore, when a Christian hears the voice of God,
inatakiwa ulichukue, ulipokee na ulianze kulifanyia kazi katika maisha yangu.
you must take it, receive it, and start to act on it.
Ili neno linanilenga kwa nini?
In your life, what has this word purposed?
Niko je mimi na Mungu wangu?
How is my relationship with God?
Hii tabia ambayo imetajwa katika neno hili ninaishi au je?
This character that has been named in this word, am I living in it or not?
Na kama unaishi katika ile tabia mbaya
And if you're living in that evil habit
isiyompendeza Mungu na wanadamu wengine,
that does not please God and other people,
ni jukumu lako kutengeneza maisha.
it's good to fix it with God.
Lakini kanisa la Mungu kwa leo inakuwa sivyo.
But the church of today is not so.
Watu wanaanza kuenda wanatafakari mambo mengine tofauti,
People start thinking other things.
na hiyo ndio inakwenda kusemwa dhambi yako haitasamehewa.
And this is what's called the unforgiven sin.
Na kama hautasamehewa, yaani wewe maisha yako ni hukumu ya milele.
And if it's unforgiven, that means eternal damnation.
Sababu andiko la Mungu linasema hapa,
For the Bible says here,
hiyo dhambi inakaa milele.
this sin is eternal.
Na kama wewe milele unaishi katika dhambi, unaamini utaonaje uso wa Mungu wakati wewe unaishi katika dhambi?
And if you live eternally in sin, how do you think you'll see the soul of God if you're living in sin?
Na neno la Mungu siku zote linapambana na dhambi katika maisha yetu.
And the Word of God every day, it goes against sin in our lives.
Na ndiyo maana tuna jukumu kama waamini kulipokea neno katika maisha yetu na kuanza kulichuja.
That is why we have the responsibility as Christians to receive the Word of God in our lives and to start acting on it, asking yourself individually, saying, truly I have sinned.
Unajiuliza mwenyewe, kwa kweli mimi ni mtenda dhambi? Jinsi neno linavyonisemesha hapa, inatakiwa nitengeneze maisha yangu, na hapo ndipo utapata uponyaji.
How the Word of God has spoken to me, I must reconcile my life with God. And there you'll receive healing.
Maana Yesu wakati anatembea na wanafunzi
For when Jesus walked with his disciples, he started teaching them.
alianza kuwafundisha. Alifundisha mikutano ya watu, akawaambia waamini neno ambalo anawaambia,
He taught congregations of people, telling them to believe the word he was saying.
kwa maana hili neno ninalowaambia ni roho na uzima.
For this word I give you is a spirit and life.
Wakati unalizarau neno la Mungu, ujue unadharau Roho Mtakatifu, unakufuru Roho wa Mungu, na hautakuwa na msamaha katika maisha yako.
When you despise the word of God, know you're despising the Holy Spirit. You're blaspheming against the Holy Spirit, which is an unforgiven sin in the life.
Na ndiyo maana neno la Bwana linatuambia kumwogopa Mungu ni kukimbia dhambi isiyosamehewa katika maisha yetu.
That's why the Bible says to fear God is to flee unforgiven sin in our lives.
Lazima ukimbie hiyo dhambi, sababu itakwenda kukuangamiza na kuniangamiza wakati tusipojioji maisha yetu vizuri.
You must flee from this sin, for it will devour you and destroy you if we don't fix our lives.
Usiseme ya kwamba huyu mtumishi alisikia yale ninayoyafanya, ndiyo maana alipita madhabahuni akaanza kusema maneno kama hayo.
Don't say the servants of God, they heard what I did. That's why they went to the altar and started speaking.
Mimi ninashukuru Mungu sana.
I thank God.
Maisha ya Marekani na Ulaya haiko maisha kama ya kwetu Afrika.
The life of in America, it's not like life back in Africa.
Kwetu Afrika ndio naweza kutoka hapa kwa urahisi, unatembelea nyumba ya jirani na unamuuliza habari zake, anaishi vipi.
In Africa, you can leave here and go to a neighbor's house and ask them how are they.
Unatoka hapa unaenda hapa, unatoka kwa hii nyumba unaenda kwa ingine.
You can go to another neighbor, one house to another house.
Lakini hapa sivyo.
But here it's not like that.
Hapa inatakiwa kwa kutembelea mtu mpaka ujipange kabisa, yeye mwenyewe ajue na akukubalie kumtembelea.
Here, in order to visit someone, you have to have a schedule. They have to know beforehand and accept that you'll come visit them.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio rahisi kujua maisha ya mtu kimwili na kiroho anayoyaitembelea, lakini Roho wa Mungu anaweza akafunulie mtumishi wake maneno ambayo yanakuhusu wewe.
Amen. So it's not easy to know the life of someone else spiritually and physically. But the Holy Spirit can reveal a word to a person of God that concerns you.
Wewe usiseme ya kwamba yule mtumishi alipokea taarifa kutoka kwa mtu mwingine.
Don't say that man of God received a message from someone else.
Lakini ashukuriwe Mungu sababu Mungu anatumia Roho wake kufunua yale anayoyataka kwa ajili ya kanisa lake.
But thanks be to God, for he sends His Spirit to reveal what he wants for the church.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni Roho wa Mungu anaweza kufunulia mtumishi wake maisha yako,
It's the Holy Spirit that can reveal to his servants your life.
akiwa na lengo ya kwamba wewe ubadilike
If he has a purpose and a word for you to change,
ili upate kuishi katika maisha inayompendeza Mungu.
so you can live a life that is pleasing to God.
Na hapo ndipo utaonekana wewe unakimbia dhambi isiyosamehewa.
And this is when you'll flee from unforgiven sin.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Tuwe wepesi wa kujutia yale tunayokosa mbele za Mungu.
Let's be quick to repent when we sin before God.
Sababu wenzetu wapo kale,
For back in the days,
mitume walipotoka nje baada ya kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu,
when the servants of God left after receiving the Holy Spirit,
walianza kushuhudia matendo makuu ya Mungu na kazi ya Yesu.
they started proclaiming the goodness of God and the works of Jesus.
Mataifa waliokuwa pale walishangaa sana.
All the people that were there, they were amazed,
Hawa watu wanasema mambo makuu ya Mungu ambayo yanahusu maisha yetu.
saying they're speaking great things of God that concerns our individual lives.
Hawa watu hawatujui.
They don't know us individually.
Inawezekanaje mpaka wanafikia hatua ya kujua kile ambacho mimi ninakifanya kisiri?
How come they know even what I do in secret?
Wenzetu walijutia mpaka wakauliza mitume, tufanye nini?
They repented until they asked the servants of God, what shall we do?
Petro akawaambia, mutubu mukabatizwe katika jina la Yesu Kristo na ninyi mtaokolewa.
Peter responded, saying, repent and be baptized in the name of Jesus, and then you'll be saved.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sio kwako ya kwamba neno linapokujia unaanza kufanya hesabu katika kichwa yako, inawezekana tu ni fulani ndio alimpelekea hiyo taarifa.
When the word of God comes to you, it's not for you to make excuses, saying maybe this person gave them my name.
Ujue ya kwamba dhambi isiyosamehewa imekudanganya na mwisho itakuangamiza.
No, the unforgiven sin is deceptive. And lastly, it leads to death.
Kuogopa Mungu ni kukimbia dhambi isiyosamehewa.
Fearing God is fleeing from unforgiven sin.
Na dhambi zote
And all sins
ambazo mwanadamu anaweza kufanya na ukaamua kuzitubu zinasamehewa.
that a person commits and decides to repent can be forgiven.
Lakini hiyo tabia ya wewe kukataa ushauri wa Roho Mtakatifu
But refusing the advice of the Holy Spirit
anapozungumza na wewe kwa ajili ya tabia yako fulani unayoitenda
when he speaks to you because of a certain character behavior,
na unajisikia kuwa uko vizuri kabisa,
and you think that truly you are good,
hiyo ndiyo inaitwa dhambi isiyosamehewa na hautapata msamaha, sababu itafika hatua Roho Mtakatifu atanyamaza.
this is called the unforgiven sin, which receives no forgiveness. For it will come a time the Holy Spirit will be silent.
Roho Mtakatifu hata kuzungumzia kitu tena.
The Holy Spirit won't say anything anymore.
Ndiyo maana mtumishi wa Mungu akasema, msimzimishe Roho wa Bwana.
That's why the servant of God said, do not turn off the Holy Ghost.
Wakati Roho wa Mungu angali anazungumza na wewe, anakushauri kwa njia mbalimbali, kubali kupokea mashauri yale, kubali kupokea ile maonyo, kubali kukemewa na Roho wa Kristo.
When the Holy Ghost is speaking to you, he is advising you in various ways. Accept to receive this advice. Accept to receive those warnings. Accept to be rebuked by the Holy Ghost.
Kwa ile wakati unapokubali utakwenda kusamehewa.
When you accept this, you'll be forgiven.
Lakini ukidharau na kuitupilia mbali, ujue Roho Mtakatifu atazimika ndani yako.
But when you despise and throw it to the side, know the Holy Spirit will dim in you.
Na anapozimika, asipokuzungumzia tena na kukuonya,
And when he dims and no longer speaks to you,
utaishi maisha mabaya mbele za Mungu na hautapata kupona, sababu hauna tena msaada mwingine.
you'll live a bad life before God and not receive healing. For there is no other help.
Na Kristo alisema, nitawaachia msaidizi.
And Jesus says, I will leave a helper.
Ule msaidizi atawaongoza, atawafundisha.
I will give you a helper who will lead you, who will teach you.
Na wewe unakataa kuongozwa na Roho, unakataa kufundishwa na Roho, ujue ya kwamba mwisho wako ni kuangamia.
But you refuse to be led by the Holy Ghost, to be taught by the Holy Ghost. Know that the end is death.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tulizungumza ya kwamba kuna woga nzuri ambao unaitwa woga dawa, na hii woga ndio inaponya.
We said there is a good fear that is called healing. And this fear is what heals.
Na woga mbaya ambayo ni sumu inaangamiza.
And the bad fear, which is poisonous, it kills.
Na hii ni woga ya kishetani.
And this is the fear that comes from the enemy.
Lakini woga ya kimungu inatusaidia kuogopa mabaya na kukimbilia Kweli ya Kristo.
But the fear of God, it helps us to fear sin And to flee from sin and follow God.
Lakini woga wa kishetani unatufunga sisi katika mabaya ili ituangamize, tusitoke katika mabaya, tusiachane na mabaya kwa lengo ya kutuangamiza.
But the fear of the devil, it locks us in evil so it can destroy us. To not leave from that evil, to not flee from evil for the purpose of destruction.
Lakini Yesu wetu bado yuko mwaminifu, anahitaji atusaidie, anahitaji atuokoe, na hii ni katika kusikiliza Roho wake wa kweli.
But Jesus is still faithful. He wants to help us. He wants to save us. And this comes from listening to his Spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Roho Mtakatifu wa Mungu au Yesu Kristo wetu hauwezi kumulinganisha na wafalme wa dunia hii, sababu wafalme wa dunia hii wanahitaji kuzipokea ripoti kutoka kwa wale wenye kuwa chini yao.
The Holy Spirit and Jesus Christ cannot be compared to the rulers of this earth. For the rulers of this earth, they'll need reports from those below them.
Trump anasubiri apate ripoti ya kutoka Missouri, kutoka kwa gavana wa Missouri, ili apate kujua yanayotendeka hapa Missouri.
The president will need a report from the governor of Missouri to know what's happening in Missouri.
Gavana wa Missouri anasubiri apate ripoti kutoka kwa mwenye anasimamia Kansas City
The governor of Missouri is waiting for a report coming from someone who's beneath him, and vice versa.
na kadhalika. Lakini Yesu Kristo wetu na huyu Roho wake wa kweli
But Jesus Christ and the Holy Spirit,
hawajasubiri hata siku moja kupokea ripoti kutoka kwa mtu.
they don't wait for the report from someone, but they see your life.
Wenyewe wanaona maisha yako. Anachunguza hatua moja baada ya nyingine katika maisha yako.
They examine all the steps in your life.
Hana haja aambiliwe na mtu kukuhusu wewe.
They have no need to be told from a person about you.
Hana haja pastere amwambie ule Justeko nafanya hivi.
They have no need for the pastor to tell them what you're doing.
Hana haja mzee Mbukani aende kuambia Mungu ule fulani anafanya hivi.
They have no need for an elder to tell them what you're doing.
Ye mfalme wa wafalme anayechunguza hatua ya kila mwanadamu, anajua kila hatua unayoipiga na chochote unachokifanya, iwe sirini, iwe gizani, Yesu Kristo anaona.
But the King of Kings, the one who knows the steps of every human being, he knows every step you take and everything you do, whether it is in secret, whether it is in public, Jesus sees.
Hatategemea apate ripoti kwa mtu, na anajua maisha yako na anaweka rekodi.
He's not depending on a report from someone. He knows your life, and he has a record of it.
Na ipo siku utajutia wakati usipokubali kuonywa na Roho wa Kristo.
And there will be one day you'll regret the time you didn't accept to be advised by the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Roho Mtakatifu wa Bwana, wakati utakapo kuishi katika woga wa kutenda dhambi,
The Holy Spirit, when you live in the fear of sin,
wakati unakimbia dhambi isiyosamehewa katika maisha yako,
when you flee from unforgiven sin in your life,
Roho Mtakatifu anakwenda kutupatia uwezo wa kumeza ile woga wa adui shetani.
the Holy Spirit gives us the ability to overcome the fear that comes from the devil.
Unajua Musa alipotoka kwa Farao
When Moses came from Pharaoh,
alikimbia, aliuana pale,
he had killed people there,
akakimbia.
and he fled.
Alipokimbia alikimbia kuuawa na yeye.
When he fled, he fled from death.
Alijua majeshi ya Farao itakapomkamata
For he knew when the soldiers of Pharaoh found him, they will hold him in captivity or kill him.
watamfunga au watamuua. Lakini wakati Musa anazungumza na Mungu,
But when Moses spoke to God,
akatembea katika woga wa Mungu,
he walked in the fear of the Lord.
hakuogopa kurudi Misri kwa Farao.
He was not afraid to return to Egypt.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Sababu woga wa Mungu ulikuwa ndani yake, woga wa kukimbia dhambi, woga wa kumheshimu Mungu.
For the fear of God was in him, and the fear of fleeing from sin, the fear of honoring God.
Alisema nitaenda kwa Farao, sababu huyu Mungu mwenyewe ananituma kwa Farao ndiyo aliyeniumba mie na ndio mwenye kuwa na uwezo juu ya maisha yangu.
He said, I will go to Pharaoh. For the God who sent me to Pharaoh is the God who created me and the one who has power over my life.
Musa alienda kutisha Farao.
Moses went and made a Pharaoh afraid.
Mtu mmoja akiwa na ndugu yake Aroni, watu wawili wanaenda kusimama mbele ya taifa mzima.
One man, when he was with his friend Aaron, two people stood before the whole nation without a soldier.
Hawana jeshi, lakini Farao iko na majeshi.
But Pharaoh had many soldiers.
Lakini wanamwambia Mungu anahitaji watu wake wapate kumtumikia.
But they said, God said, let my people go so they can serve him.
Uwaweke huru hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Farao anamwangalia Musa.
Pharaoh looked at Moses.
We mtoto mwenyewe ulikomalia hapa kumigulu yangu, unaweza kuja kunitisha wewe?
You who grew up on my feet, can you really make me afraid?
Ndio niambie niachilie Waisraeli waende kwao.
For me to release the Israelites to go.
Una nini kenye unaweza kuniambia?
What can you tell me?
Unaweza kufanya nini kenye kinaonesha uwezo wa ule Mungu wako?
What can you possibly tell me that shows the power of your God?
Musa akamwambia Haruni, tupa ile fimbo mbele yake.
Moses said, Aaron, throw the rod.
Fimbo ikageuka nyoka.
And the rod turned to a snake.
Farao akamwambia, ni machache haya, nina wachawi wengi katika Misri wanafanya mambo kama hayo.
And Pharaoh said, this is just a little thing. I have many people who do the same things.
Wakaitwa wote, wakatupa fimbo zao, lakini ile fimbo ya Musa ilimeza zile nyoka zingine zote.
They were called, and the magicians throw their sticks. But the stick of Moses, it devoured all the other snakes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
Ikiwa na maana woga wa Mungu unameza woga wa shetani.
It means that the fear of the Lord devours the fear that Satan brings.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ogopa Mungu katika maisha yako.
Fear God in your life.
Yalo nayo yawazia kuwa ya ajabu katika dunia hii.
What you think is wonders in this world, when you have the fear of God, it will be devoured by God.
Ukiwa na woga wa Mungu, itamezwa na woga wa Mungu. Woga wa Mungu unameza woga wa shetani.
The fear of the Lord devours the fear of the devil.
Usiogope mambo ya shetani ambayo itakwenda kukuangamiza.
Don't fear the things of the devil that could destroy you, but take yourself to God, and the Lord will be on your side.
Wewe jisalimishe kwa Mungu na Mungu atakuwa upande wako. Na kile kenye ulikuwa unaogopa katika ulimwengu wa giza, utaona jinsi uoga wa Mungu utakavyomeza ile mamlaka ya shetani.
And what you feared in the spiritual realm, you'll see how the fear of the Lord will devour and consume that power of the enemy.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Tumwogope Mungu.
Let us fear God.
Maana tukiwa na woga wa Mungu, woga mwingine wote wa giza utamezwa.
For when we have the fear of the Lord, every fear that is there will be consumed.
Musa alifanya mambo makubwa pale mbele ya Farao na jeshi lake lote na watu wote wa Misri walikuwa pale, wakapigwa mapigo ya ajabu.
Moses did great things before Moses and the people of Israel. They were all there.
Walipigwa mapigo mengi, mapigo 10, mpaka wazaliwa wote wa kwanza wakakufa.
And they were hidden with 10 things until all the firstborn were dead.
Wale ambao Farao alitegemea huyu mzaliwa wangu wa kwanza ndio atatawala baada yangu, aliuawa, ikimaanisha ya kwamba woga wa Mungu unameza woga wote wa giza.
That Pharaoh depended that his son would rule, but he died. Meaning that the fear of the Lord consumes the fear of the enemy.
Ogopa Mungu katika maisha yako kwa kuchukia dhambi, kwa kumheshimu Mungu, kwa kumtii Mungu, kwa kumwamini Mungu, kwa kukimbia dhambi isiyosamehewa katika maisha yako.
Fear God in your life by hating evil, by honoring God, by obeying God, by believing in God, by fleeing from unforgiven sin in your life.
Utaona yale ambayo Mungu atayatenda katika maisha yako.
You'll see what the Lord will do in your life.
Ingelikuwa pale Babiloni
If in Babylon,
woga wa shetani una uwezo juu ya woga wa Mungu,
the terror of the enemy had more power over God,
Shadraka, Meshaki na Abednego wangeanza kumwabudu au kuabudu miungu.
Shadrach, Meshach, and Abednego would have worshipped the idols.
Lakini sababu waliishi katika woga wa Mungu,
But because they lived in the fear of God,
hawakuogopa mfalme, hawakuogopa ile moto ambayo ilichochewa mara 7.
they did not fear the king. They didn't fear the fire that was firing 7 times.
Sababu walijua woga wa Mungu ambayo tunaishi ndani yao utameza nguvu ya ile moto, na ile moto haitatulunguza.
For they knew that the fire of the Lord that we live in, it will consume the authority of that fire, and it will not burn us.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Waliingia katika moto, lakini hata unywele haukulungula.
They entered the furnace, but not a hair in their head was burned.
Ona maajabu ya Mungu.
See the wonders of God.
Woga wa Mungu unameza woga wote wa shetani.
The fear of the Lord consumes the fear of the enemy.
Inatakiwa umwamini Kristo na uishi katika woga wake, utaona matendo makubwa ya Kristo.
You must believe in Christ and live in the fear of God, and you'll see the wondrous act of the Lord.
Hata Danieli pale pale Babiloni
Even Daniel in Babylon,
wanasema haabudu miungu,
they said, worship idols.
anasema haiwezekani.
And he said, it's not possible.
Ninajua Mungu mmoja, muumbaji wa mbingu na nchi, ambaye ananifanya mimi niwe jinsi nilivyo.
I know only one God, the creator of the heavens and the earth, the one who makes me as I am.
Siwezi kuabudu miungu mingine isipokuwa yule aliyeniumba.
I cannot worship other idols apart from the one who created me.
Mfalme akasikitika sana, sababu ilikuwa ni njama iliyopangwa na maadui wa Danieli.
The king was very shaken by this, because it was something that was planted by the enemies of Daniel.
Mfalme alijaribu kubembeleza Danieli.
He tried to pamper Daniel,
Mfalme alimwambia, samahani sana mfalme, Siwezi nikaabudu miungu.
but Daniel said no. I cannot serve idols.
Ninajua Mungu aliyeniumba mimi ndiye peke yake ambaye ninastahili kumwabudu.
I know the God who created me. He alone is worthy of worship.
Huyo ndiye ninapashwa kumwogopa.
He alone is worthy to be feared.
Siwezi nikaogope ile tundu ya simba ambayo mnaweka pale.
I won't fear the lion's den that you've set before me.
Kama ni kukufa katika ile simba, kama simba watanikula sababu ya Mungu, heri nikuliwe na simba nisiabudu miungu.
If it's dying in the lion's den, if the lions will consume me because of God, it's better to be eaten than to worship idols.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Na Danieli alitupwa ndani ya tundu la simba.
And he was thrown in the lion's den.
Simba walilala kama siku 5 bila kula, wana njaa kabisa.
And the lions slept for many days without eating. They were very hungry.
Lakini nguvu ya Mungu wetu ilimeza njaa ya simba.
But the power of our God consumed the hunger of the lions.
Simba walimuona Danieli kuwa rafiki yao.
The lions saw Daniel as a friend.
Waliona mwingine simba anakuya katikati yetu.
They saw him as another lion among them.
Huyu mwingine simba anatokea wapi?
Where has this lion come from?
Ndio simba wa wasimba huyu.
He is the lion of lions.
Waliishi na yeye usiku mzima, Danieli akiwa hai, hakuharibiwa chochote kile.
They lived with him a whole day, and Daniel stayed alive. There was nothing that was destroyed on him.
Ogopa Mungu Mkristo.
Fear God, Christians.
Huyu Mungu tunayemwamini ni mtenda maajabu.
The God we serve is a God who does wonders.
Usiyachukulie maandiko ya Mungu kama historia.
Don't take scriptures as a history, but try doing what God says and put it in action, and you'll see the hand of God.
Jaribu hayo ambayo Mungu anasema na uiweke katika vitendo. Utaona mkono wa Mungu jinsi unatenda. Utajua kama Mungu yuko na anatetea wale wanayomtegemea.
You will know that truly there is a God who defends those who depend on him.
Ogopa Mungu ndugu yangu.
Fear God, friend.
Uchawi ni nini?
Witchcraft, what is witchcraft?
Wakristo wengi tuko wachawi, mnajua hivyo.
Many Christians perform witchcraft.
Tumekwenda kwa Yesu kama Yesu alivyotuita, muje kwangu.
We go to Jesus as he said, come to me.
Ndio Kristo anatuita na mizigo yote twende kwake.
Truly, he calls us to go with all our burdens.
Lakini baada ya kufika kwa Kristo, inatakiwa tuanze kubadilika katika maisha yetu.
But after going to Jesus, we must start changing in our lives.
Tuanze kuacha matendo yasiyoambatana na neno la Mungu.
We start leaving things that are not in alignment to the will of God and refuse the things that are not pleasing to God and start walking in the fear of God.
Tuanze kukataa yale ambayo Kristo hataki. Tuanze kutembea katika woga wa Mungu. Hapo ndipo tutaonekana tumeitwa na tumeokoka.
That's when we'll be called saved and called.
Lakini tutakapokaa kanisani siku zote za maisha yetu, kama vile Simoni mchawi aliona matendo makubwa ya wa mitume walioifanya kwa mkono wa Mungu,
But when we come to church, all days of our lives, just like Simon, he saw the things that the disciples did by the help of God.
akashangaa, akawaangalia, hawa watu ni watu wa namna gani?
He was amazed. He looked at them. He said, which kind of people are they?
Mie Simoni mchawi ndiyo natisha katika Samaria yote,
Simon, who's being feared in this whole Samaria, there is no authority above mine.
hakuna uwezo ulio juu yangu hapa. Mie niko natembea huko na huko, ninaitwa nguvu ya Mungu.
Amen.
Alipofika kila sehemu, Simoni mchawi walikuwa wanasema yeye ni Mungu,
Everywhere he goes, Simon was called a god
sababu ya uwezo aliokuwa nao ya kichawi.
because of the ability that he had of witchcraft.
Lakini mbele ya watakatifu wa Mungu,
But before the holiness of God,
Simoni akaona ajisalimishe,
Simon wanted to represent himself, but he had not fixed his life
lakini hakutengeneza maisha yake mpaka akafikia hatua ya kuanza kuomba anunue uwezo wa Mungu kipesa,
until he started wanting to buy the power of God with money.
uwezo ambao hauwezi kununuliwa, unanunuliwa tu katika woga wa Mungu.
The power that cannot be purchased. It's only purchased through the fear of God.
Utakapomuogopa Kristo katika maisha yako, uwezo wa kukanyaga uchawi utakuwa ndani yako, na wachawi watakukimbia, na wachawi watakuogopa, na wachawi watakuita na wewe uko mchawi, sababu wameona Mungu mzima ndani yako.
When you fear God in your life, the ability to scatter evil will be in you. And the witches will run from you, and they will fear you. And the witches will fear you because they've seen the living God in you.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Praise the Lord.
Tengeneza maisha.
Reconcile your life.
Usikae kama Simoni mchawi kanisani.
Don't stay like Simon in church.
Kama uliingia na uchawi kanisani, onana na mtumishi wa Mungu.
If you came with witchcraft in church, see the man of God
Mwambie mama, mimi hiki na hiki kinanisumbua katika maisha yangu.
and say, this and that is troubling me in my life.
Wakati neno la Mungu linakushauri uchawi au wachawi hawatamuona Mungu,
When the word of God advises you that witches will not see God,
na ukiendelea kuzingatia uchawi, ujue ya kwamba wewe unakumbatia dhambi isiyosamehewa katika maisha yako.
but you continue to hold on to witchcraft, know that you're holding on to unforgiven sin in your life, but that sin will remain eternally in your life.
Hiyo dhambi itakaa milele katika maisha yako, na mwisho wake itakuangamiza.
And in the end, it will lead to destruction and go into eternal damnation.
Utakwenda katika hukumu ya milele. Neno la Mungu linapokuambia achana na ukahaba, achana na wizi, hautaki kuacha, unaendelea kuishi katika wizi.
When the word of God speaks, say to leave prostitution, to leave being a thief, but you fail to stop, and you continue to live.
Ujue ya kwamba itakuangamiza ile wizi.
Know that it will kill you.
Si uko naibia Mungu cha kumi.
You're stealing tithe from God.
Hata kama uende kuvunja nyumba yangu, lakini neno la Mungu linatuambia umheshimu Mungu kwa mali yako,
Even when you don't break my house. But the word of God tells us to honor God with our wealth, to offer him 10% of our offering.
umutolee 1/10 ya mapato yako. Sasa wewe hutaki kusema acha kwanza nianze hatua ya kumjaribu Mungu sawasawa na jinsi anasema.
But you don't want to say, let me take the step to test God in his way.
Utaangamia ndugu yangu.
You'll be destroyed.
Itakuwa ni makufuru mbele za Mungu, sababu itaonekana wewe haukuitii ushauri wa Roho Mtakatifu, haukutii neno la Mungu, na ile dhambi ya makufuru itakuwa juu yako.
It will be blasphemy before God. For it will be perceived as disobedience before the word of God. And that sin of blasphemy will be upon you.
Chochote unachokifanya kibaya, chukua hatua utengeneze maisha, ili usipate kuhesabiliwa kuwa na dhambi ya makufuru mbele ya Mungu.
Whatever you do, take the step to repent. That you're not accounted as one who's blasphemed against God.
Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kwa njia mbalimbali.
The Holy Spirit communicates in various ways.
Achana na mabaya,
Leave evil,
sababu hiyo mabaya itakuangamiza.
for evil destroys.
Lakini wewe yale mabaya njoo na kumbatia kabisa kama mwanaume anavyokumbatia mke wake.
But that sin is what you hold on to as a man holds on to his wife.
Utaangamia ndugu yangu.
You'll be destroyed.
Utaangamia dada.
You'll be destroyed.
Utaangamia kaka.
It leads to destruction.
Wakaka na wadada wanaanza kuishi maisha ya ndoa kabla hawajaingia katika ndoa.
For young people living in fornication before marriage, know that it leads to destruction.
Ujue itakuangamiza hiyo. Itakupeleka katika moto wa milele.
It leads to eternal damnation.
Sababu dhambi ya makufuru haisamehewe.
For sin of blasphemy is unforgiven.
Uko huru kutengeneza maisha yako na Mungu wako
You are free to repent and reconcile with God.
wakati unapolisikia neno la Mungu.
When you hear the word of God,
Neno la Mungu linapotujia lina malengo tutengeneze maisha yetu.
when the word of God comes to us, it comes for a purpose for us to fix our lives.
Linatuwazia mema juu ya uzima wa milele.
It has a good plan for us.
Kama dhambi ya milele ipo kwa ajili ya hukumu ya milele,
If eternal sin is there for eternal damnation,
uoga wa Mungu utatupatia na sisi uzima wa milele.
the fear of God will lead us to eternal life.
Kwa hiyo una kila sababu ya kuishi katika woga wa Mungu,
You have every reason to live in the fear of the Lord
katika kufuata mambo ambayo tunasaidiana katika neno la Mungu.
by following these things that we've communicated in this teaching.
Chukia dhambi katika maisha yako.
Hate evil in your life.
Heshimu Mungu katika yale anayokuambia.
Honor God and His word.
Amini Mungu wetu na kumtegemea katika kila jambo, anaweza.
Believe in God and trust in Him. He is able.
Kimbia dhambi isiyosamehewa,
Flee from unforgiven sin,
na Yesu atakuponya, na Yesu atakusaidia.
and the Lord will heal you, and He will help you.
Ndiyo maana neno la Mungu katika Mathayo 10:28
That's why the Bible says in Matthew 10:28, it advises us
linakwenda kutushauri ya kwamba tusimwogope yule anayeua mwili.
to not fear the one who can kill the flesh.
Watu wengi tuko tunaogopa watu
Many of us are afraid of people instead of being afraid of God.
badala ya kumwogopa Mungu. Mume wako anaweza akakuingize katika maovu.
Your husband can lead you to evil.
Mke wako anaweza akakuingize katika maovu.
Your wife can lead you to evil.
Wazazi wanaweza wakakuingize katika njia mbaya zisizompendeza Mungu.
Your parents can lead you to sins that do not please God.
Wewe uko huru kuamua.
You are free to decide,
Unamwambia Baba, hili ni libaya, alimpendeze Mungu katika maisha yangu.
saying, this does not please God in my life.
Lakini sababu ya kuogopa anayeweza kuua mwili,
But the reason to fear the one who can kill the flesh,
tunakumbatia dhambi.
we are embracing sin.
Tunakubali kutembea katika mabaya.
We accept to walk in evil.
Lakini neno la Mungu linasema tumuogope yule aliye na uwezo wa kuua mwili na roho katika jehanamu milele.
But the word of God says, fear the one who is able to kill the flesh and the spirit.
Na huyu ni umoja tu ambaye ni Yesu Kristo mwanaume ambaye alishinda mauti.
And this is only one person, who is Jesus Christ, who overcame death.
Kaburi alikuweza kumuikalia.
The grave could not hold him.
Wayahudi walizani ya kwamba wanamumaliza.
The Jews thought they finished him,
Historia yako wewe inakwisha.
saying your story has come to an end.
Unakuja kubadilisha mafundisho ya wazee wetu.
You have come to change the teachings of our ancestors.
Tunakukomesha kabisa.
We have now finished you.
Lakini simba wa kabila ya Yuda siku ya tatu akafufuka.
But the Lion of the tribe of Judah, on the third day he resurrected, and he will also revive you from death.
Atakufufua na wewe katika mauti. Anasubiri ile itakapokuja, kama tutaishi katika woga wake, atatufufua na tutamulaki hewani.
He is waiting for that time to come. If we'll live in the fear of God, He will revive us and we'll live with Him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tumuogope Mungu kanisa, kwa maana Yesu wetu ambaye tunamuogopa anatuandalia mema sana, tena mema ya milele.
Let us fear God, church. For the God we fear, He has good plans for us and eternal plans.
Na kama tutaogopa shetani
And if we fear the devil
ili tusiachane na mambo yake,
and not leave sin,
ujue na yeye anakuandalia hukumu ya milele.
know that there is eternal damnation.
Moto wa milele upo kwa wale watenda mabaya, wale wasiochukia dhambi, wasiomtii Mungu, wasioachana na dhambi ya kutokusamehewa, wajue ya kwamba hukumu ipo, na pale hakutakuwa atakayefariji mtu mwingine.
Eternal fire is there for those evildoers, those who don't hate sin, those who disobey God, those who don't flee from sin. Know there is eternal damnation where no one can encourage the other.
Lakini bado tuna muda ambao Roho wa Mungu angali anazungumza na sisi.
But we have time that the Holy Spirit is still speaking to us.
Ni jukumu letu kuchukua hatua na kuamua kuambatana na huyu Yesu
It is our responsibility to take the step and decide to follow Jesus, the one who says to us to leave sin
ambaye anatuambia tuachane na mabaya ili tupate uzima wa milele katika yeye.
so we can receive eternal life in Him.
Kwa hiyo tukimbie dhambi isiyosamehewa,
Let us flee from sin,
sababu itatupeleka pabaya.
for it will lead us to destruction.
Lakini asante kwa Yesu Kristo, sababu anatuandalia uzima wa milele kwa yule ambaye atakubali.
But thanks be to Jesus, for He prepares for us eternal life, for who believes and accepts.
Kristo hakulazimisha.
Not a Christian who is forced.
Alisema tu atakayeamini
He said, he who believes, I will save.
nitamuokoa. Na yule ambaye atakataa ya maneno ninayosema, anakataa Roho wa Mungu, anakataa maisha ya milele katika raha, na huyu atatupwa milele katika moto.
And the one who rejects what I say, they've rejected the Holy Spirit and rejected eternal life, and they'll be in eternal damnation.
Kwa hiyo kanisa, tumwamini Mungu, tumuogope Mungu, na Bwana atatusaidia.
Therefore, church, let's believe in God and fear God, and God will help us.
Mungu abariki neno.
And the Lord bless His word.